Mwenge wa Uhuru wilayani Ubungo mkoa wa Dar es Salaam umelaani vikali vitendo vya baadhi ya makampuni ya mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi kuacha tabia ya kushusha na kupandisha abiria nje ya stendi kuu ya mabasi ya Magufuli Terminal Mbezi, badala yake yafuata maelekezo ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 ndugu Godfrey Eliakim Mnzava. Akizungumza na hadhara ya wananchi pamoja na viongozi wa serikali baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara ya kwamba baadhi ya mabasi huacha kuingia ndani na huenda maeneo tofauti kuchukua abiria pamoja na kushusha, hali ambayo inaikosesha serikali mapato na kupunguza uchumi wa nchi.
Hii. Wameeleza juu ya changamoto iliyopo ya uingiaji na utokaji wa mabasi ndani ya stendi yetu hii. Kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibamba kwamba serikali imeleta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki, na kituo hiki ni kikubwa sana, ni kituo cha mabasi tena cha kimataifa. Napokea mabasi pia kutoka hadi nje ya nchi, lakini pia mabasi mengi sana ambayo yanakwenda mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu. Sasa baadhi ya watu wameeleza kwamba kuna baadhi ya wamiliki wa mabasi ambao hawapaki ndani ya kituo hiki. Mwenge wa Uhuru oye! Wanapaki kwenye vituo vyao binafsi vilivyopo nje ya stendi. Kwa hiyo wanachukua abiria nje kule, manake abiria hawaingii huku stendi. Kwa hiyo mabasi mengine ambayo yametii utaratibu wa kuja kupaki humu ndani hayapati abiria wa kutosheleza. Hiyo ni moja. Lakini mbili, serikali pia inakosa mapato kwa sababu mabasi ambayo yanaingia humu ndani yanalipa ushuru wa kuingia na ushuru wa kutoka. Kwa wale ambao wanapaki nje, manake hawalipi ile tozo ambayo serikali inatakiwa kukusanya kodi kwa ajili ya kuendelea kuhudumia kituo hiki, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia Watanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndio maana tukawa tunamhitaji mtu wa LATRA ambaye ndio anasimamia masuala haya ya usafiri wa ardhini, ili aje atoe majawabu ya kwamba kama changamoto hii amesikia, na kama amesikia amechukua hatua gani na utaratibu ukoje, nani anayetoa vibali vya watu kuwa na stendi zao nje wakati eneo hili ndio stendi ambayo imejengwa na serikali. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini kama mtu wa LATRA hayupo, wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ndiyo msimamizi wa shughuli zote za serikali ndani ya wilaya yetu hii, unayo majawabu. Naomba tusikie ili wananchi nao wasikie na waelewe kwa upana wake kwamba hatua zipi madhubuti ambazo umeendelea nazo kuzichukua ili kuhakikisha kwamba stendi hii inakuwa ina uhai, inahuishwa, inakuwa active wakati wote.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hassan Bomboko alikiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kusema watahakikisha wanaiondoa mara moja, ikiwa ni pamoja na kuifikisha katika mamlaka husika ili kukomesha tabia hiyo.
Ikasimamiwa na viongozi wa serikali ambao wanasimamia eneo hili, wakiwepo watu wa LATRA, meneja wa stendi hii, afisa biashara, watu wa jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji na watu wengine ikiwepo TANROADS na LATRA na vyama vyao. Juzi nimerudi ofisini, nimekuta taarifa iliyokamilika. Nimeshakaa kwenye kamati ya usalama, tumekubaliana na wenzangu, taarifa ile tutaanza kuifanyia kazi kwa kuhakikisha tunafikisha kwenye mamlaka za juu zaidi, kuwataka watu wote ikiwepo TANROADS, ikiwepo LATRA, ikiwepo pamoja na wafanyabiashara hususani wa watu ambao wanatoka kwenye Urafiki na maeneo yote yanayotengeneza stendi bubu huko nje, kuanzia Manzese, Shekilango, Urafiki na maeneo yote yasiyo rasmi, watu waweze kurudi ndani. Tutapeleka taarifa yetu ikikamilika TAMISEMI, tutapeleka kwa waziri mkuu, lakini kwa sababu umeshatoa maelekezo kama kiongozi mkuu wa Mwenge.
Sana.
Wa rehema, mwenye kurehemesha na kuneemesha, aliyetupa kibali tukaweza kuukimbiza mwenge kwa kilomita 76.
Na umekuta kuna sehemu ambazo labda imetokea changamoto mabasi ya Ubungo kwamba hayaingii kwenye kituo kile ambacho ni kikubwa kabisa, kinachukua mabasi mengi sana, lakini wanaenda kupaki sehemu nyingine, wanapakilia abiria sehemu nyingine.
Tumetembelea kukagua, kupitia, kuweka mawe ya msingi katika miradi 8, na leo tumehitimisha hapa kwa risala ya utii.
Hili natambua kwamba uongozi wa manispaa umelisikia, chini ya Comrade Hassan Bomboka litashughulikiwa ili waweze kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa na mamlaka husika.
Niombe ikupendeze kwa heshima nipate utambulisho.
Kwa hiyo hili, mwandishi wa habari, litafanyiwa kazi, lakini yote ambayo yameonekana yana shida au yana tatizo Naamini kwamba kiongozi wa mbio za Mwenge ametuagiza tuweze
Wajumbe wa kamati ya usalama wote kwa pamoja simameni.
Kiongozi wa Chama cha Mapinduzi.
kuyarekebisha.
Katika hatua nyingine, Mwenge wa Uhuru ulitembelea ujenzi wa soko la kimataifa eneo la Ubungo almaarufu stendi ya mabasi ya zamani kujionea hali halisi ya ujenzi, na hapa injinia na msimamizi wa mradi huo anazungumza.
Na unaenda spidi ili uweze kukamilika, ili watu waweze kupata ajira, wafanyabiashara waweze kuanza biashara. Mategemeo ya huu mradi ni mwezi wa 7 mwaka huu watu wao wameshaingia kwa ajili ya kuanza kufanya biashara. Nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutufungulia mianya. Wawekezaji wengi wanakuja Tanzania kama unavyoona hivi, wanawekeza, ajira zinakuwepo. Kama unavyoona, mimi binafsi nimepata ajira kutokea mwaka jana mpaka leo. Kuna time hapa katika mradi huu tulikuwa tuna watu zaidi ya 1000 na wote walikuwa wanapata ajira na wote wana familia, kwa hiyo familia zao zilikuwa zinaishi na watoto kwenda shule na kusoma kwa ajili ya mradi huu. Kwa hiyo mradi huu utaendelea kuzalisha ajira kwa sababu ni masoko na atakuwa na wafanyabiashara. Katika wafanyabiashara wataajiri watu. Kwa hiyo napenda sana nishukuru serikali hii, nipenda nashukuru pia na kiongozi wetu wa Mwenge, kama unaona alivyokuja aliyaongea ni sahihi kabisa. Mradi huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa letu na especially watu wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka hapa wilayani Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, mimi ni Michael Elasto.